Isipokuwa lake. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Naye atakapokuja na utukufu wake, tutafurahi milele kukaa kwake Bwana. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Amen. Wale mko nje bado tuwawasihi muharakishe ili tuendelee kwa pamoja. Masaa haya tunaenda kumkaribisha mtumishi au pia mgeni wetu ili atuchukue katika kipindi cha afya. Ni wangapi pamoja na mimi wanamkaribisha? Asante sana mtumishi, umekaribishwa.
Jinsi mlivyo, tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa nafasi nyingine umetujalia ili kwamba tupate kujifunza neno lako. Nena pamoja nasi kuhusiana na masuala ya kiafya, tujalie kuwa na afya njema katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina. Basi wapendwa, naomba niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The Lord is good and all the time.
All the time.
Ningependa pia tuseme kwa njia nyingine. Ukisoma kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 9, the Lord is good to all, unamalizia kwa kusema and his tender mercies are all over his works. The Lord is good to all and his tender mercies are all over his works. Asante, tunashukuru maana hata sisi tu kazi yake. Na hiyo andiko kwa Kiswahili inasema Bwana ni mwema kwa watu wote na rehema zake ni kwa ajili ya kazi zake zote. Kwa hivyo, na kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yake, basi rehema zake ni kwetu na kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joelrum Mutisya. Joelrum Mutisya, natoka kanisa la Sunshine Mwangaza District pale Kayole, na naishi hapo Kayole. Kwa hivyo nashukuru kwa Mungu kunijalia kuwa pamoja nanyi siku ya leo na kwa muda juma nzima kwa ajili ya makambi ili tubarikiwe pamoja. Naamini ya kwamba kila mmoja tutabarikiwa, hata mimi nitabarikiwa kupitia kwenu na kupitia kwa watumishi wengine wa Mungu ambao tuko pamoja na wao. Ni kipindi cha afya na tungependa tuweze kuangalia masuala ya afya. Jambo la afya ni jambo la muhimu sana na la msingi sana katika maisha tunayoishi na kutuandaa kwa ajili ya maisha ya milele. Na kwa sababu tunasema I will go, yani nitaenda. Tunaposema I will go, na sisi tunasema with the everlasting what? Gospel. I will go with the everlasting gospel. Sasa nataka niseme, nikisema come meeting 2021, nasema I will go with the everlasting gospel. Come meeting 2021,
I will go with the everlasting
I will go with the everlasting gospel.
Come meeting 2021.
Asante. Mungu awabariki. Na hivyo ningependa niwaalike kwa ajili ya kipindi hiki cha afya. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kila mmoja wetu tuweze kuwa na afya njema, mimi na wewe. Ni kusudi la Mungu tuweze kuwa na afya njema. Na hivyo kabla sijaendelea sana, ningependa sana na ili kwamba Joshua asaidiwe kipaza sauti ila nisaidie kusoma Biblia. Tafadhali msaidie kipaza sauti, alafu kuna Biblia ya Kiswahili Joshua, ya Kizungu, ya Kiswahili kwa hapa, shika.
Kwa hivyo tunapojifunza swala la afya tutatumia aidha vitu tatu. Cha kwanza ambacho tutatumia kujifunza masuala ya afya, cha kwanza ni Biblia. Cha kwanza ni Biblia ambayo tutatumia. Kitu cha pili kutumia ni kitu ambacho kinaitwa roho ya unabii. Itaelezwa zaidi na mwalimu ambaye atafundisha kipindi swala hilo la roho ya unabii. To the law and to the testimony. Hiyo ni Isaya 8:20. To the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sana neno hili, bila shaka kwa hao hapana nini? Asubuhi. Kwa hivyo tunafaa tuzungumze kwa sheria na ushuhuda. Na ushuhuda wa Yesu tunajua ni roho ya nabii kulingana na kitabu cha Ufunuo 19 na mstari wake ni wa 10. Kwa hivyo tutatumia mambo lete tu. Kwa hivyo tutaangalia afya tukitumia mambo mawili. Ya kwanza, mambo matatu, samahani. Nimesema la kwanza ni Biblia. La pili tumesema ni nini? Roho ya unabii. Alafu la tatu ni sayansi nzuri. Unajua kuna sayansi potofu na kuna sayansi nzuri ambayo pia inakubaliana na misingi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Jambo la kwanza ni kusudi la Mungu na ile kwamba mimi na wewe tuweze kuwa na afya njema. Nataka msomaji, baada ya kupa kipaza sauti nitashukuru. Ukisoma kitabu cha Yohana watatu. Yohana watatu, twende pale kitabu cha Yohana watatu 1 na mstari wa pili. 1 na mstari wa pili, maandiko yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kusudi la Mungu na ile kwamba mimi na wewe tuweze kuwa na afya njema. Mungu angependa vile tunafanikiwa katika mambo yote na vile tunafanikiwa katika masuala ya kiroho, pia tufanikiwe katika masuala ya nini? Ya kiafya. Wale ambao wamepitwa na andiko ni Yohana 3:1 na mstari wa pili. Kwa hivyo ni mapenzi ya Mungu mimi na wewe tuweze kuwa na afya njema. Lakini tutakuwa na afya njema katika mambo gani na gani na gani? Ni afya ya wapi, wapi na wapi Mungu angependa tuweze kuwa nayo? Ukienda kitabu ni kile cha Wathesalonike wa kwanza 5, kama basi kipaza sauti hakijapatikana nipe nijisomee kidogo. Wathesalonike wa kwanza 5, tuko hapo na mstari wa 23. Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wake ni wa 23. Naomba nisome kutoka hapa, tutasoma kwa Biblia ya Kiingereza kisha tutaweka Kiswahili. Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wake ni wa 23. Inasema, and the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. Kumbe Mungu angependa ili tuhifadhiwe tuweze kuwa kamili bila kulaumika katika masuala ya afya, hata Yesu Bwana wetu atakaporudi mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hivyo Yesu angependa anaporudi mara ya pili tuwe hatuwezi kulaumika katika masuala ya kiafya. Sasa weka Kiswahili msomaji. Wathesalonike wa kwanza 5:23.
5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, nafsi zenu
Ndiyo. Kwanza ni ninyi, nafsi zenu, that is soul, nafsi zenu na roho zenu, roho zenu spiritually, roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama.
na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa hivyo tunahitajika na ili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anaporudi mara ya pili tuwe hatuwezi kulaumika katika masuala ya kiafya, afya ya nafsi zetu, miili yetu, roho zetu na akili zetu.
Na ndio maana Yesu akiwa ndiye mfano wetu bora, maana ukisoma kitabu ni kile cha Petro wa kwanza 2 na mstari 21, maandiko yanatuambia maana haya ndiyo mlioitiwa, maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo ili mfuate nyayo zake. Kwa hivyo hata katika masuala ya kiafya Yesu ni mfano wetu. Yesu ni mfano wetu. Nipe katika kitabu ni kile cha Luka 1 na mstari wake wa 52. Luka 1 na mstari wake wa 52. Maandiko yanasema kitu gani?
Luka 1:22
52, msomaji.
52.
Luka 1:52.
Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi.
Luka. Unasoma Luka?
Luka 1.
Hebu unasoma 52.
Naam.
2:52. Luka 2:52. Samahani, ndio hiyo, mbarikiwe.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo,
Sasa nataka tuelewe vizuri. Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu, maandiko yanasema Yesu akazidi kufanya nini?
kuendelea katika
Kuendelea katika nini?
hekima
Katika hekima. Kwa hivyo ya kwanza ni hekima. Hekima, that is intellect, si ndio? Hiyo ni akili. Mentally Yesu alikuwa sawa katika afya nini? Ya kiakili. Endelea kusoma.
na kimo,
Na kimo stature, hiyo ni physically, physical health, Yesu alikuwa sawa. Endelea kusoma.
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Pointi ya pili ama pointi ya tatu, alimpendeza Mungu, that is spiritually. Alimpendeza nani?
Mungu,
Mungu. Alafu akapendeza nani?
wanadamu.
Wanadamu, that is socially. Kwa hivyo katika masuala ya kiafya tunahitaji kuwa na afya zetu za akili, ya kimwili, ya kiroho na ya nini tena, na ya kimahusiano. Physically, mentally, spiritually and socially. Hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa. Na hivyo hata sisi Yesu ambaye alikuja ili tuweze kuwa na uzima, kisha tuweze kuwa na uzima tele. Tunafaa kuwa na uzima wa akili zetu, uzima wa mwili, uzima wa kiroho na uzima wa nini? Wa kimahusiano. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ukipungukiwa na jambo moja katika hayo, basi hauna afya njema. Tuko pamoja? Kwa hivyo tunaweza sema basi afya, maana ya afya ni, nataka kuweka Kiingereza alafu kisha nataka Kiswahili. Afya maana yake ama definition of health, maana ya afya ni wholesomeness. Nataka kuiweka tu rahisi. Wholesomeness of the being mentally, spiritually, physically and socially. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha niweke Kiswahili. Narudia Kiingereza kisha niweke Kiswahili. Health is wholesomeness of our being or of the being mentally, physically, spiritually and socially. Mambo mane. Kiswahili, afya ni uzima wa kiakili, ni uzima wa kiakili, wa kimwili, wa kiroho na wa kimahusiano. Natumai mmenielewa. Kwa hivyo ukiwa sawa katika haya masuala, basi uko na afya njema. Unaona, wakati mtu amekasirika na ako na hasira na mwingine, ako na afya kweli? Najua huenda msinielewe wakati nasema socially. Wakati mtu ako na hasira na mwingine, huyo mtu ako sawa kiafya? Hapana, hata akili yake haiko stable, maana ako na hasira. Tuko pamoja?
Ndio maana namaanisha wakati mtu ako na chuki na mtu, swali, huyo mtu ako na afya njema? Ndio maana namaanisha pia socially unafaa kuwa na afya. Kwa hivyo tunapoangalia masuala ya kiafya, nataka tuangalie masuala mane kuhusiana na mwili wa mwanadamu. Tuko pamoja eh? Asante. Kwa hivyo natumai ya kwamba Mungu atatusaidia katika siku ambazo tutajifunza afya, kuelewa afya kiundani. Na hivyo kama hauna afya njema ama hauna afya, wewe ni mgonjwa, si ndio? You are sick. You are sick. Wewe ni mgonjwa. Sasa ugonjwa ni nini? What is disease? Ama ugonjwa unaletwa na nini? Ukisoma kitabu ni kile cha Methali. Methali natumai 26, hebu nipe mstari wa pili kama sijakosea.
Mithali 26 mstari wa 2.
Naam.
Kama shomoro katika kutangatanga kwake
Kama shomoro katika kutangatanga kwake.
na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
Endelea. Asante, tulia pale. Pointi yangu katika hilo fungu ni kwamba laana isiyo na sababu haimpigi nani? Mtu. Kwa hiyo ina maana ya kwamba wakati mtu anakuwa mgonjwa ni baraka ama ni laana? Ni laana. Na hivyo kama ni laana, hakuna laana inakuja bila nini? Sababu. Niulize swali ili tuelewe ya kwamba kama si laana hakuwezi kuwa na ugonjwa. Niulize swali, wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adam na Eve, kabla hawajatenda dhambi, je, walikuwa wanafaa kungojeka? Hatuko pamoja? Walihitajika wangengojeka kweli? Hapana. Lakini Mungu alikuwa amewaambia wakati mtakula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya mtakufa hakika. Na hivyo ugonjwa pia inatuelekeza katika kifo, si ni kweli? Kwa hivyo ina maana ya kwamba ni laana iliingia ndio magonjwa yakafanya nini? Yakaja. Na hivyo kulingana hilo andiko ambalo tumesoma ni kwamba laana isiyo na sababu haipigi nani? Mtu. Kwa hivyo pia ugonjwa unaletwa na laana. Lakini nataka nitaje mambo mawili ambayo inachangia kuleta ugonjwa. Causes of diseases. Causes of diseases ni mbili tu. Ni mbili tu. Kosi ya kwanza ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mwalimu unamaanisha nini? Ndiyo, ili utukufu wa Mungu udhihirike. Kitabu cha Yohana 9 anza 1. Yohana 9:1. Mungu anaweza ruhusu mtu awe ni mlemavu ama kuna upungufu katika hali ya afya yake, ili hatimaye ipate kuwa ni utukufu kwa nani? Kwa Mungu. Yohana 9 anza 1 mpaka 3.
Yohana 9:1.
Mpaka 3.
Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa.
Ndiyo. Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kipofu tangu kuzaliwa. Swali, huyu mtu ambaye ni kipofu haoni, ana uzima? Amepungua katika sehemu moja ya uzima wake. Gani? Ya macho. Tuko pamoja eh? Endelea kusoma.
Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,
Nini? Rabii, ni yupi aliyetenda dhambi? Kwa hivyo wale wanafunzi wa Yesu walifikiria kwamba ugonjwa ama kuwa na deformity, kuwa umepungukiwa katika swala la afya ya mwili, maana waliangalia sana mwili, hata kando na kuangalia mahusiano, afya ya kiroho na afya ya kiakili, waliangalia sana mwili. Walifikiria ni dhambi peke yake inaweza kusababisha hiyo, ni ila ni dhambi ya wazazi ama dhambi yake. Sasa Yesu akamwambia nini? Endelea kusoma.
mtu huyu au wazazi wake,
Je, ni mtu huyu ama ni wazazi wake?
hata azaliwe kipofu?
Endelea.
Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi
Akasema nini? Akasema huyu hakutenda dhambi, hata wazazi wake hakutenda dhambi.
wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Asante. Ni kazi za Mungu zipate kudhihirishwa wapi? Ndani yake.
Ndani yake.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu, ili kazi za Mungu zije kudhihirishwa. Hivi leo unajua kuna watu walio vipofu Kuna watu walio viwete, kuna watu ambao walizaliwa wakiwa na shida ya kimwili, na kuna wakati ambapo watashuhudia utukufu wa Mungu, wakati watakuwa si viwete tena, wakati watakuwa wana shida ya macho tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sababu ya kwanza ni ili kazi za Mungu zidhihirishwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sababu ya kwanza ya kuwa ya kutokuwa mzima. Tuko pamoja? Sababu ya pili ni dhambi. Sababu ya pili ni nini? Ni dhambi. Na tunajua dhambi ni kufanya nini?
Kuasi
Ni kuasi. Kuasi nini?
amri za Mungu.
Sheria za Mungu. Tuko pamoja? Sasa kuasi sheria za Mungu ni dhambi, na dhambi ndiyo sababu kubwa ya maradhi na magonjwa. Kitabu ni cha Yohana 5. Nipeane mfano mmoja. Yesu alipokuwa anaponya mtu alimwambia nenda na usitende dhambi tena. Kwa hivyo kuna dhambi, kuna magonjwa na maradhi yanayoletwa na dhambi. Tuko pamoja? 5:14. Utagundua kwamba ukianza Yohana Injili 5 uanze mstari wa kwanza. Naweza soma kwa wakati wako kuanzia moja ukiteremka, utapata kwamba Yesu wakati wa sikukuu ya Wayahudi alitembea hekaluni, na alipokuwa akipita katika kidimbwi cha Bethesda akapata mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka ngapi? 38. Miaka 38. Na hivyo watu waliokuwa wametulia pale, ilikuwa kile kidimbwi, watu waliogonjwa walikuwa wanaletwa pale kile kidimbwi, wakati yale maji yake inatibuliwa, yule aliye wa kwanza kuingia ndani huwa alikuwa anaponywa. Lakini huyu alikaa hapo muda wa miaka 38 na hakuwa na mtu wa kumuingiza wala hakuwa na uwezo wa kujiingiza. Kwa pamoja. Alafu ukifika mstari wa 18, Yesu amekuja sasa akamwambia aje?
Mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu,
Akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia nini?
akamwambia, angalia, umekuwa mzima mzima, usitende dhambi tena,
Ndiyo. Umekuwa nini? Mzima. Akamwambia usitende dhambi tena, lisije likafanya nini?
lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi.
Asante. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Yesu alitaka kumwonyesha kwamba ni dhambi ndiyo imefanya upatwe na ugonjwa huu. Tuko pamoja? Kwa hivyo pia dhambi inachangia kuvunja sheria za Mungu, inachangia pakubwa sisi kuwa wagonjwa. Kwa pamoja? Na ndio maana ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Faith I Live By, Faith I Live By, FLB, mwalimu wa Spiritual Prophecy atasaidia kuelewa sana vitabu hivi. Kimoja ambacho nimetaja kinaitwa Faith I Live By, imani ninayoishi.
Bye.
Kwa hivyo kuna kitabu kinaitwa hivyo Faith I Live By. Na pia unaweza ongeza kitabu hiyo, nimesema ukurasa wa 233 ubeti wa 6. Kama unaandika tafadhali unaweza kuandika Faith I Live By page 3, 233 paragraph 6. 233 paragraph 6. Kitabu kingine unaweza andika ni Counsels on Health. Counsels on Health page 90 and paragraph 1. Page 90 and paragraph 1. Tunataka kutoa definition ama maana ya disease ama ugonjwa katika hicho kitabu. Inasema aje? Inasema disease is an effort of nature to free the system from conditions that result from violation of the laws of nature. Narudia, and disease is an effort of nature to free the system from conditions that result from violation of the laws of what? Nature. Naeka Kiswahili. Maradhi, ugonjwa, maana yake ni hii. Naeka Kiswahili ni juhudi. Unajua juhudi ni nini? Juhudi za asili. Unajua asili ni nini? Ni nini? Asili, maumbile. Ya kwamba ni juhudi za maumbile Kujaribu kuweka huru mfumo wa mwili kutokana na nini? Kutokana na hali ambayo ilitokana ama matokeo yake ilitokana na kuvunja sheria za asili. Ati sheria za nini? Za asili. Kwa hiyo mwili huu ambao Mungu ametumba nao, Mungu amewekea sheria zake. Sheria zinaitwa sheria za asili, the laws of nature, sheria za maumbile. Hizo sheria za maumbile ukizivunja, basi unakuwa mgonjwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo wakati mwili unang'ang'ana, unaweka juhudi kwa ajili ya kuondoa matokeo hayo ya kuvunja nini? Sheria za asili, basi unakuwa mgonjwa. Tuko pamoja? Ndio maana ya disease. Umenielewa? Wacha nipeane mfano. Unajua ukisoma Psalms 139, enda pale. 139 verse 14 natumai. 139 verse 14, the book of Psalms. The book of Psalms.
Psalms 139:14.
Inasema
Ninakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi
kwa njia ya ajabu na ya kutisha.
ya ajabu ya kutisha
Cha pale kwanza. Kwa hivyo Daudi anasema I am fearfully and wonderfully made. Kwa hivyo sisi tumeumbwa kwa njia ya ajabu tena ya kutisha, si ni kweli? Na Waswahili wakasema ukiona vinaelea ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Sasa sisi kama tupo tumeumbwa na tunajua muumbaji wetu ni nani, si ni kweli? Sasa niwaulize swali. Nimeona pikipiki zingine hapa nje na pia kuna gari, si ndio? Niulize swali. Unaona gari? Si kuna mwenye alitengeneza gari? Mwenye alitengeneza gari, kuna wenye wametengeneza gari, kampuni inaitwa ya Toyota. Kuna ingine inaitwa ya Nissan, si ni kweli? Kuna ingine inaitwa ya Suzuki, Mitsubishi, si ndio? Sasa niulize swali. Gari ya Toyota ikikatika chuma, mwenye hiyo gari anafaa aende kwa kampuni ya Nissan atafute chuma ya gari yake ya Toyota. Ni kweli? Ni kweli hivyo? Ataenda kwa kampuni gani? Ya Toyota. Maana gari ni ya nini? Ni ya Toyota. Unaona hiyo nguo yako vile imeshona vizuri, si ndio? Sinaweza raruka ama itokane uzi mahali, si ndio? Ikitokana uzi mahali utapeleka kwa fundi wa mbao akushonee, si ni kweli?
Hapana.
Ama ikiraruka mahali utapelekea fundi wa mbao akuwekea kiraka, si ni kweli? Hapana, utapelekea nani? Fundi wa nguo. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo ukitaka kuelewa vile utatunza mwili wako, unahitajika uelewe mwili wako unahitaji nini. Tuko pamoja? Na ili uelewe nguo ambayo umenunua unafaa kuitunza vipi, na laptop kama hii, ili uelewe jinsi unafaa kuitunza, na gari ama pikipiki kama ile, ili ujue jinsi unafaa kuitunza. Ukinunua hata simu kama ile ambayo uko nayo, ukinunua kuna kakitabu napewa kameandikwa, kanaitwa aje hapo kakitabu?
Manyo.
Manual. Very good, asante, natumai tuko pamoja. Ati kanaitwa aje? Manual. Sasa ile manual yako ukisoma ikwambie hii pikipiki hapa panafaa kuwekwa petroli na hapa panafaa kuwekwa oil. Swali, mahali panawekwa petroli weke oil, nini kitafanyika? Utaharibu injini, si ni kweli? Kwa hivyo Mungu ametupatia manual baada ya kutuumba.
Ndio. Ndio.
Manual yake ni nini?
Biblia.
Biblia. Biblia, si ndio Biblia? Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama tunataka kuwa na afya njema tunafaa kurudi wapi?
Kwa Biblia.
Kwa Biblia. Na itatusaidia sisi kuwa na nini? Na afya njema. Itatusaidia sisi kuwa na afya njema. Katika kitabu kinaitwa Counsels on Diet and Food, page 21 paragraph 2. Kwa hivyo tunahitaji tuweze Kuzingatia neno la Mungu, tuliangalia kwa undani, tusaidie kuelewa jinsi tutakavyokuwa na afya njema. Counsels and Diet page 21 paragraph 2 itakusaidia kuelewa nini kinaleta magonjwa. Kile ambacho tayari nimesema kimekuwa summarized pale. Na hizi sheria za asili nataka nizitaje kwa ufupi na kwa haraka, na ili uzielewe utasoma kitabu kinaitwa Faith I Live By page 233 paragraph 6 itakusaidia kuelewa the laws of nature. Tuko pamoja eh? Ama sheria za nini? Za asili, sheria za kiafya. Naitwa physical laws, health laws, natural laws ama laws of nature. Ni ndio gani? Utaandika jina moja rahisi, ukiteremka na chini uandike new start. New start. Unaweza andika new start, ni kitu tumezoea, lakini tutakuja kuzingatia hizo mambo kuangalia kwa undani. Andika new start, ukiteremka na chini new alafu start, mwanzo mpya. Alafu ukiandika new start, ukiteremka na chini, leta ya kwanza ni N. N inasimamia nutrition ama Kiswahili lishe. Lishe ni ya maana katika afya ya miili yetu. Jambo la pili, leta ya pili ni E. E inasimamia exercise. Exercise ni mazoezi. Mazoezi ni ya muhimu sana katika afya ya miili yetu. Jambo la tatu ni W, si ndio umeiona? W inasimamia water, maji, water, maji. Maji ni ya muhimu katika afya zetu, afya kiakili, afya kimwili, afya kiroho na afya kimahusiano. Unajua watu wanaweza kukosa kuelewa kwamba maji ni ya muhimu kiasi hicho. Unajua ukisikia mtu akikwambia wewe ni kichwa maji, mwambie ni ukweli. Maana percentage kubwa ya akili ni nini? Ni maji. Na maji, usipotumia maji vizuri, akili itaumia. Na akili ikiumia, afya kiroho inaumia na ya mahusiano inaumia. Umeelewa? Bwana wabariki. Ya ngapi? Ya nne. S. S inasimamia sunshine, miale ya nini? Ya jua. Ile jua tamu ni vizuri kwenda kuota ile tamu. Alafu T, jambo la tano, T inasimamia temperance. Temperance, kiasi, kiasi Kiswahili kiasi. Kwa lugha nyingine inaitwa abstemiousness. Alafu jambo la ngapi? La ngapi? La sita inaitwa hair, pure hair, hewa safi, hair, hewa safi. Alafu jambo la saba ni rest. Ati nini? Rest ama pumziko. Mwili huu unahitaji pumziko. Tuko pamoja eh? Na ukiwa na pumziko la mwili, hata akili kupumzika, hata kuna pumziko la kiroho. Tuko pamoja? Alafu la mwisho ni trust in what? In God. Trust in divine power. Trust in divine power. Trust in God. Kumtumaini Mungu. Unajua kuna watu wengi ambao wamekuwa wagonjwa kwa sababu katika akili zao hawamtumaini Mungu. Unajua hivi? Nitakuja kuonyesha vipi watu wamekuwa wagonjwa kwa sababu wamekosa kumwamini Mungu, wamekosa kumtumaini Mungu. Na hivyo ni mapenzi ya Mungu ili kwamba mimi na wewe tuweze kuwa na afya njema. Kesho tutaanza na ya kwanza ambayo ni nutrition, na tutaangalia kwa undani ni chakula gani ambacho ni bora kwa ajili ya afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame wimbo 111 stanza ya kwanza, kisha tumalizie pale. Na kwa sababu ndio tumeanza, natumai sifikiri kwamba kuna mtu akona swali, lakini tutakapokuwa tunaendelea tutakuwa tunabakisha dakika hata 5 za swali. Tuko pamoja? Haya, Bwana wabariki. Wimbo 111 stanza ya kwanza.
Tabibu mkuu huyu. Three sing. Tabibu mkuu huyu, Yesu mwenye huruma, atuletaye faraja,
Wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu wewe ndiye tabibu wetu mkuu. Bwana, tunakuomba tutakapokuwa tunaendelea kujifunza masuala ya kiafya, ukazidi kutuhekimisha katika swala hilo, na ili kwamba tuweze kuwa na afya njema. Tubariki kila mmoja wetu na afya njema, ndilo ombi letu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Bwana wabariki na neema ya Bwana izidi kutosha kila mmoja.